Niligundua mwaka jana
Mwaka jana.
mwezi wa tatu ndio nikaanza kumeza dawa.
Au kama za hizi dawa zetu za hospitali. Okay.
Kabla ya hapo nilikuwa nafikiri sukari na presha, nilikuwa nakazana navyo, nakazana navyo, lakini baadaye
Mm. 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 Hivi vitu vyote viweke kwenye box na ya maji.
maji
Vyote weke.
hai,
Mm. Hizi karatasi zimeanguka.
baadaye sasa nikaja kugundua mwenzangu alikuwa na mwanamke mwingine ambaye namjua kwamba yule ameshafiwa na mume wake.
Mm. Mm. Mm.
Nilivyojua nikaenda kupima nikajigundua hivi.
Mm. Na mzee naye alipima
Nilivyomwambia akakimbia.
akakimbia.
Sijamuona mpaka leo.
He, mmezaa naye watoto wangapi?
Na sasa sikuzaa naye, nilipokuja kugundua ana mke wake, kuna mwanamke mwingine amezaa naye na huyo sasa na mimi.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia sasa hao wote utawaambiaje sasa? Utaanzia wapi kumwambia mke wako kwamba kapima? Mimi nilimwambia kacheki, nenda ukacheki alafu niletee majibu.
Eh. Mm.
Wewe unatembea na huyo mwanamke hujui kama alifiwa na mume wake. Unajua kilichomuua mume wake.
Mm. Mm.
Na walikuwa wanapendana zamani wakaachana, yule mwanamke akaolewa kwingine akazaa na mtoto. Sasa nakuja kushangaa kwa nini amemrudia.
Mm.
Na mtu alishaachana.
Mm. Mm.
Na alikuwa anajua kwamba mume wake yuko vile.
Mm.
Anamrudia.
Mm. Wewe umekaa naye kwenye
Toka 2007.
kama mke na mume au kama rafiki tu?
Kama rafiki.
Kwa nini hamkuoana?
Eh?
Kwa nini hamkufunga ndoa?
Sasa si alikuwa na mke wake. Mungu alikuwa anafanya
Ah, yeye alikuwa na mke wake. Na wewe ulikuwa unalijua hilo kama ana mke wake. Okay.
Ila hao wa pembeni nilikuwa siwajui. Yaani mimi nilikuwa namuona alafu mtaratibu, kajua hawezi kuhangaika.
Eh. Mm. Mm.
Ndio hivyo hivyo nikajipima nikatena nikakuta zimeshuka za
Mm.
kuwa 126.
CD4.
Alafu watu walikuwa wananishangaa, mimi sijioni. Nilikuwa naona kawaida tu. Mbona umepungua? Na nguo nilijijulia kwenye nguo, lakini nikajua matatizo nilionayo ya sukari na pressure na makesi labda ndio yananichanganya.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikachukulia hivyo.
Mm. Mm. Stress hizi.
Alafu rafiki yangu mmoja ndio alikuwa anasema, unajua mtu akiwa na sukari sana anapungukiwa nani? Kinga za mwili zinapungua, ndio unapata na vipele hivi kwa sababu ya kinga.
Mm. Mm.
Sukari inamaliza nguvu. Sasa yeye watu walifikiri sukari.
Mm. Mhm.
Mpaka sasa hivi hakuna anayejua zaidi ya rafiki yangu aliyekuja kuniambia.
Ah, okay. Watu wote tunajua ni sukari tu. Mi swali langu moja tu kwako. Sina swali zaidi ya hilo ambalo nakusudia kuuliza. Habari yako? Salama tu, ungenipa dakika 10 ningekushukuru. Swali langu moja tu. Leo ni siku ya ngapi tokea dawa niliokupa uliotumia? Tofauti ya dawa niliokupa na tofauti ya dawa uliotumia kwa waliokupa wenzetu, kama mtu mzima hivi ukikaa ukifanya tathmini au tafakari, wakati unatumia dawa zile mwili wako ulikuwa ni changamoto ipi? Wakati umeanza hizi za Msigwa mwili wako uko kwenye changamoto ipi? Unaweza ukanijibu hilo?
Nilikuwa naumwa kichwa, lakini kilikuwa kinaniuma kwenye
Jicho
kichwa, kilikuwa kinaniuma, naona ndio kimeacha.
imeacha
Yaani kinaanza kutokea kwa mbali, lakini hakiendelei.
ukiendelea. Kwa hiyo mafanikio uliyopata ndani ya wiki ni kile kichwa kime
Ambacho nilikuwa naogopa kwamba kinaweza kikaleta pressure na au kiharusi sijui.
pressure au kiharusi. Sasa hivi hakiendelei.
Na nani labda kiuno kama ndio kinauma, sijui kwa nini.
Mm. Mm. Okay.
Kiuno ndio kinashika,
Mm. Una umri wa miaka mingapi?
lakini 76.
76.
Ah, eti 76, 67. Nimegeuza. 67.
Uzito wako uko kiasi gani?
Nilipima juzi nilipopima ilikuwa 80 na ngapi? 83.
83. Okay. Mm-hmm. Leo ni ya siku ya 7 au ni ya siku ya 8?
Ya nane.
Ya 8.
Sijui nani yule nilimpigia simu akasema anaweza kuja Jumapili, akasema njoo Jumatatu.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi.
Mm. Si umenielewa vizuri swali langu? Nasema dawa nilizokupa hadi leo ni siku ya ngapi umetumia?
Leo siku ya nane.
Siku ya 8.
Siku ya tisa. Maanake na leo nimekunywa.
Leo umekunywa
Siku 8, 9.
siku ya 9.
Leo siku ya tisa ndio ni nusu.
Mm-hmm. Ikatokea umepata negative ndani ya mwezi mmoja na wiki 2 ambazo ndio matumizi sahihi ya dozi, kwa mtazamo wako utaendelea kumeza dawa ulizopewa au utaachana na dawa?
Nitategemea ushauri wako.
Halo? Nzuri bwana, hali yako? Basi nivumilie kidogo kama dakika 10 hivi au 5. Mimi nazungumzia mtazamo wako, mtazamo wangu ni mwingine. Yaani wewe jinsi unavyo, maana wewe ndio unajua ugonjwa, ndio unatumia dawa. Yaani ukikaa ukitathmini dawa unazomeza zile za wenzetu, ukatathmini dawa ya Msigwa, ulikuwa positive, ikatokea kwa mtazamo wako.
Nitasimama kwanza nijisikilizie. Unakisimama alafu unakaa unakuja unapima tena unaangalia.
Mm.
Si ndio?
Mm-hmm.
Meza na vidonge na penyewe sio kuzuri.
Na kumeza vidonge sio vizuri. Na vipi tumbo, una madonda ya tumbo?
Sina tatizo lolote.
Una tatizo lolote?
Sina. Nilipima na nani shingo ya kizazi sijui walinipima kule nilipoenda kuchukua dawa.
Mm. Mm.
Nilikuta niko vizuri.
Mimi ningeshauri grupu lako la damu ni gani? Hujui? Ningeshauri tukapima grupu la damu. Lakini kwa kipimo hivi kinavyonionyesha, kwa uzoefu wangu ningekushauri ndimu, nafikiri unazijua ndimu.
Nini? Kuna ndimu na limao.
Ndimu, sizungumzii limao, ndimu
Ndimu tule tudogo.
tule tudogo tu. Ungepata kama mbili zile, alafu ukachukua dafu, maji ya dafu na zile nyama zake zile zote, ukakatakata, ukasaga, angalau kwa siku upate glasi moja
Ya juisi.
ya juisi, upate glasi moja. Naamini tukikutana tena tunaweza tukawa tuna majibu mazuri zaidi ya haya ambayo tumeyapata leo. Cha msingi, piga picha kipimo hichi ili tuoanishe na kipimo ambacho kitakacho Tutakachopima wiki inayokuja. Sawa? Alafu nitakuuliza maswali mengi. Mungu akitukutanisha wiki nyingine nitakuuliza maswali mengi sana. Ujiandae kuwa nitauliza uliza maswali mengi mengi. Lakini ni mazuri, tutaka tujue tu afya yako na nini na mwili ulivyo.
Mm.
Si maswali zaidi ya hayo.
Ila hiyo juisi na limao unapata na maganda yake au ndimu na juisi yake?
Sio limao mama yangu, ndimu. Na kila kitu cha, yani usitoe chochote, wewe kosha tu ile ndimu.
Ehe. Mm.
Ikatekate, weka kwenye blender. Chukua ile dafu, kata, mimina yale maji, ndio maji yenyewe kusagia.
Ndio.
Mle ndani si kuna nyama, blender yote ile.
Mm. Na maji yake na nyama.
Sawa? Na kila kitu. Chuja, pata glasi moja kwa siku. Kama uwezo unaruhusu hata mbili, asubuhi moja na jioni moja. Kama uwezo ni mdogo basi moja. Na katikati humu ugali wa saa 7. Ukishakula ugali wa saa 7, kula kitunguu maji na karoti. Katakata slice yako ile, angalau upate slice 5 na karoti moja, tafuna tafuna ile. Itakusaidia sana kuondoa bakteria, lakini kusafisha mapafu.
Mm.
Nafikiri hilo ni dogo, linawezekana.